Je, mtazamaji umekuwa ukijiuliza Pastor Ezekiel Odero ni nani? Mbona amekuwa akitrendi zaidi kwenye mitandao ya kijamii siku za hivi karibuni, na mbona ameweza kukamatwa na maafisa wa DCI? Je, umewahi jiuliza ni kiasi kipi cha mali ambayo anamiliki?
Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Tafadhali na kuomba uzidi kupiga subscription. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.
Mhubiri Ezekiel Odero ni mtu maarufu sana hapa nchini Kenya pamoja na nchi za kimataifa kwa masuala ya Injili. Ameweza kufungua kanisa kubwa upande wa Mombasa, kanisa linaloitwa New Life Church, ambalo kwa huduma moja tu ama ukipenda service moja huwa linabeba watu zaidi ya 20,000. Na Bwana Ezekiel Odero alianza kuvuma zaidi baada ya kuweza kuandaa crusade ama ukipenda mkutano wa kanisa kubwa mwaka 2022 ambayo iliweza kuwaleta pamoja maelfu ya Wakenya katika uwanja wa Kasarani ambapo alikuwa anapeana nyota akiwemo mke wa naibu rais ambaye ni Rigathi Gachagua, Pastor Dorcas Rigathi, kitu ambacho kiliweza kumwongezea Bwana Ezekiel Odero umaarufu zaidi. Pastor Ezekiel aliweza kuzaliwa mnamo mwaka 1975 upande wa Homa Bay County, na mpaka sasa hivi yupo na zaidi ya miaka 45 akiwa amejaliwa na mke ambaye ni Pastor Sarah pamoja na watoto wawili, na aliweza kumuoa Pastor Sarah baada ya mke wake wa kwanza kuweza kuaga dunia na kuweza kumwachia mtoto mmoja. Mtumishi wa Mungu, safari yake ya kimaisha haijakuwa rahisi. Bwana Ezekiel Odero alianza kazi yake kama mvuvi upande wa Kisumu County kabla ya kuweza kuhamia upande wa Mombasa County kama fundi wa ujenzi, ukipenda mason, kabla ya maisha kuweza kumgongesha ukuta na karibu ama nusura aweze kukata tamaa ya maisha, na kabla ya kuweza kupatana na mkewe wa pili ambaye ni Pastor Sarah. Bwana Ezekiel Odero alianza kuabudu upande wa Mombasa County, ambapo kipindi kimoja alikwenda nyumbani kwake Pastor Sarah kabla hata hawajaweza kujuana, ambaye sasa hivi ni mke wake, kutafuta usaidizi upande wa Mavueni, ambapo ghafla bin vu walianza kuchumbiana na kisha wakawa familia moja. Baadaye wakaweza kufungua kanisa kwa pamoja nyumbani kwake mke wake upande wa Mavueni, ambapo wamekuwa wakinunua mahekari ya mashamba kuweza kuendelea kupanua kanisa lao. Elimu yake Pastor Ezekiel Odero. Pastor Ezekiel Odero aliweza kuzaliwa na kuweza kulelewa kwa kiduchu ama kwa ufupi ama kidogo upande wa Rusinga Highland, Homa Bay County, ambapo alitoka kwa familia maskini zaidi, huku akiwa anapewa malezi na mama yake mzazi pamoja na babu yake, ukipenda kwa lugha ya Kimombo grandfather. Odero alianza masomo yake upande wa Godhe Highland Primary School, ambapo baada ya kuweza kufanya mtihani wa CPE kwa urefu Certificate of Primary Education, ambayo kwa sasa hivi ni KCPE, aliweza kujipatia alama 210 chini ya alama 700. Kazi yake ya uhubiri. Baada ya kuweza kufunga safari kuelekea Mombasa kama mjenzi wa nyumba za matofali, akiwa pia anajifunza katika chuo cha ufundi cha Mombasa Polytechnic, aliweza kujinyakulia umaarufu kipindi cha ugonjwa wa corona hapa, ambapo Wakenya hawakukuwa wanaenda kazini na walikuwa wanafuatilia mahubiri kwa televisheni zao, haswa kutokea kwa televisheni ya Televangelism. Na inasemekana Pastor Pius Mwiru naye David Ogwori ambaye ni prophet ndio walikuwa walezi wake Bwana Ezekiel wa Injili, baada ya yeye kuwa wachezaji wa keyboard kwa kanisa zao. Bwana Ezekiel Odero ni mtu mkali sana, aswa ikifika ni jinsi ya kuweza kujivaa kwa kanisa lake la New Life. Kipindi kimoja Bwana Ezekiel alisikika akisema kwamba kina dada ambao wamevalia vibaya wasiende kwa ofisi yake, kwani huenda wakamletea majaribu. Kando na kumiliki kanisa ambalo linabeba watu zaidi ya 20,000 kwa service moja, Pastor Ezekiel anamiliki mikahawa mikubwa jijini Nairobi pamoja na Mombasa. Anamiliki mashule makubwa makubwa ya kimataifa ambayo yanawapea wanafunzi scholarship. Pastor Ezekiel anamiliki petrol stations Mombasa pamoja na Nairobi, na ndani ya kanisa lake la New Life huwa anauza maji ya uokovu kuelekea kwa wafuasi wake pamoja na kitambaa cheupe ambacho vyote yeye huuza kwa shilingi 100 kwa kila kitambaa pamoja na mafuta, vitu ambavyo Bwana Odero kupitia kwa injili yake ananena huwa vinaponya magonjwa kama vile kansa, ugonjwa wa ukimwi na kuweza kukuchunga wewe mfuasi wake ama yule ambaye unaenda kanisa lake kutoka kwa mabaya ambayo huenda yalikuwa yanakuandama. Pia Pastor Ezekiel Odero anamiliki televisheni ambayo imeweza kuwapea wafanyakazi ajira wengi zaidi inayoitwa Televangelism, ambayo kwa bahati mbaya iliweza kufungwa mnamo siku ya Ijumaa tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka 2023 na mkurugenzi wa mawasiliano hapa nchini Bwana Ezra Chiloba, baada ya mhubiri huyo kuweza kukamatwa kwa madai ya mauaji. Je, ni kiasi kipi cha mali ambayo Bwana Ezekiel Odero anamiliki? Bwana Ezekiel Odero ni mhubiri na ni miongoni mwa wanaoeneza neno la Bwana ambao ni wenye mali mengi zaidi duniani, ambapo Pastor Odero mali yake kwa kiduchu tu yanakadiriwa kuwa shilingi bilioni 1 bila ya kuweza kuongeza yale mali ambayo hayajaweza kujulikana katika nchi za kimataifa. Je, umeweza kuridhika?
Tafadhali na kuomba usikose kupiga subscription. Jina langu Mr. Eagle 8.